Kwetu mimi Gairo ningemlilia mama, ningemlilia mama, ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, oh, ningekuwa kwetu, kwetu mi nyumbani ningemlilia mama, ningemlilia mama, mama. Ningekuwa kwetu, oh, ningekuwa kwetu, kwetu mi nyumbani ningemlilia mama. Halo? Kaka.
Vipi kuhusu deni langu?
Si hapa nyumbani hatujambo.
Vipi sasa kuhusu ile deni langu? Maanake umenipanga leo, umesema jana mwisho.
Yaani kakaangu, nikwambie tu kitu, yaani mambo yamekuwa magumu kaka. Yaani mambo yameingiliana kakaangu, naomba tu nisikilize. Yaani kama nilivyokuambia jana saa 10 naweza nikakupa, lakini sasa naona saa 10 imefika. Sina nini. Usinipeleke kwa balozi jamani, mambo yamekuwa magumu, mambo yameingiliana, Mungu wangu jamani. Nitakupa kakaangu, mimi nitakupa, ni maisha tu. Sikiliza nikwambie kaka, ni sikutegemea kabisa kama biashara zangu zingeenda hivi, Mungu wangu. Kaka, ngoja nikwambie kitu. Yaani ninavyokuambia hivi, mimi na mwenyewe amefukuzwa shuleni. Juzi hapa ndo nimeenda kumwombea, jana ndo kaweza kwenda shule. Umeona? Mambo yamekuwa magumu jamani kakangu. Sasa sikiza nikwambie. Halo? Halo? Nilikuwa nasema hivi. Kwenye saa 4 kesho asubuhi, hebu ngoja nitaweza nikaongea na dada yangu jioni, anaweza akarudishia shilingi 40,000 nikakutumia nusu, alafu nusu nyingine nikakutumia tarehe 5 ya mwezi wa 10. Hapana kaka, hapana, subiri kidogo. Subiri kidogo nitakupigia. Jamani, haya maisha jamani. Yaani kutelekezwa huku jamani. Hivi nimemkosea nini baba Mina mimi jamani eh? Mwanaume mtoto nimemzalia mkubwa mpaka kafika la 7 baba Mina huyu jamani. Nakuwa nimemkosea nini Mungu jamani?
Mama.
Mwanangu.
Mama nini, mbona unalia?
Mina.
Unalia nini mama?
Mina, mambo yamekuwa magumu mwanangu, kila naofanya ni zero.
Mama, sasa usilie jamani, usilie mama.
Mina, acha, Mina babako nimemkosea wapi? Mina kama kosa nimezaa mwanangu.
Atarudi tu baba, usilie mama.
Yaani biashara haziendi. Natamani hata kuuza hii simu. Natamani kuuza hii simu. Mwenye madeni kasema kesho tu. Ana mwanangu, namkusikieni. Hata nijikaze kuoga maji mbele za watu, Mina bado inaonekana ni shida. Unaenda kumkopa mtu, unafanya biashara. Basi mwanangu, basi. Mina. Naumia jamani, kesho tu Mina, Mina. Usilie mwanangu. Usilie mama. Basi. Ukula. Ukula Mina, na ile 200 nilikupa Mina umepeleka wapi? Hebu twende, njoo kwanza.
Sitaki.
Hebu ngoja kwanza Mina, nisubiri hapo hapo, nisubiri mwanangu. Nisubiri Mina. Mungu wangu. Basi mwanangu. Basi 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 mama. Mama, mimi sili tena, sili mwanangu. Sili. Chukua ndizi mwanangu. Sili. Yataisha tu haya, chukua. Chukua mama. Kula. Basi. Kula. Kula mwanangu, kula, nitakwambia kitu kizuri.
Sawa, umekula?
Kula tu mwanangu. We kula.
Tule wote basi.
Kula mwanangu. Mungu. Kula mwanangu. Kula. Kula.
Kula mwanangu.
Kula na wewe, kula mama, kula.
Mina
Baba atarudi tu mama, usijali.
atarudi wapi mwanangu? Kila nikimpigia simu inaita tu apokei. Jamani, ngoja uone, inaita tu. Sijui alipiga. Ngoja tuangalie, anaweza akapiga, sijui.
Mama, tutakula nini?
Hakuna mwanangu, hakuna jinsi. Usijali, umesikia Mina mwanangu, utakula kikubwa tu somo. Sijui nitumie njia gani. Mina, kula mwanangu ndizi nikwambie. Acha tuingie dhambini, acha tuingie dhambini, umesikia? Sio kumwambia babako. Tupatane. Ni promise. Hautakuja kumwambia baba.
Kitu gani?
Kuna kitu nataka tufanye mwanangu. Hapa nakutuma. Umesikia? Uende kwa kaka nani pale kwa ule kaka ule. Ule kaka ule ana nani anauzaga duka la nguo yule. Umesikia? Ukishafika mwanangu, leta kwanza nikupokee. Mambo yatakuwa mazuri. Ukishafika wewe toka. Kajifanye hivi, mimi na shida, unaanza kuongea naye hapo unavotoka mwanangu nakufuatilia taratibu. Umesikia? Taratibu. Mimi sili tena. Acha niingie dhambini. Mimi nakufuata. Kisha kufuata mwanangu, alafu unaanza kuongea naye pale, mimi nikitokea tu wewe unafanya kama vile kakubaka. Umesikia? Na kama ataka kukubaka. Tunachukua hilo. Umesikia mwanangu? Jikaze basi, umesikia? Ila baba usije kumwambia ili asije akaacha kuja kutugela kula, umesikia? Maana sasa hivi unajua pengine huko Kongo huko gari itakuwa mzigo hajapakia. Usijali mwanangu, baba usije kumwambia. Ajiandae basi. Umesikia?
Sasa umesema naenda hivi hivi.
Ah, we nenda tu, nenda. Beba.
Tunaenda wote.
Sasa si ndio tangulia mwanangu, shida iko wapi? Mimi naingizaga vyombo.
Kwa hiyo ukianza tu kutokea nijidai kama amenibaka.
Kama kakubaka. Chai nitakupikia nzuri tu. Chai utakunywa. Hamna shida. Kwa hiyo umeshanielewa mwanangu eh? Baba usimwambie. Ndana uhakika mwanangu.
Basi ngoja niende mama.
Hapo.
Twende.
Aya mwanangu. Sasa niletee hilo begi. Ujitahidi, umesikia eh? Na uhakika tu kabisa. Mungu atatupenda.
Mama, usiku tutakula.
Ah, tutakula tusile vipi? Tutakula, wewe nenda. Yaani hakikisha muonana na mwenye duka yule.
Ah, Mgago.
Mambo marahaba, mzima upo?
Poa, shikamoo. Mama. Mama, sijui nimemwacha nyumbani.
Mama yako yule anakuwaga mtata sana wewe, akija kikuta mimi niko na wewe. Ah, we usinishike we mtoto we.
Amna bwana.
Mama yako kinikuta mimi niko na wewe.
Amna na wewe.
Ataanza we.
Nipo, umetoka?
Nimetoka kazini kwangu dukani pale.
Na Mgago wewe.
Acha mambo yako we mtoto, umeshaanza mambo yako wewe. Usije ukanitea kesi wewe.
Mgago bwana. Kesi ya nini sasa na wewe?
Ah, we mwanafunzi bwana, we mwanafunzi. Baadaye miaka 30 sasa hivi ni wanawake wenyewe sasa hivi anayeongoza mwanamke.
Amna bwana Mgago.
Unieteke sasa hivi sitaki kabisa, sitaki mambo hayo.
Mgago bwana. Kwani hutaki nini sasa? Mbona sikuelewi hutaki nini?
Sasa hivi ni wanafunzi miaka 30.
Hutaki nini? Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Sitaki kufungwa mimi.
Ah, Mgago bwana.
Sitaki kufungwa. Nini tena? Eh? Eh? Nini? Mguu. Umefanyaje?
Nguo.
Tulia, tulia. Tulia sasa.
Nguo.
Unafanyaje? Simama, simama, simama.
Bebe.
Simama.
Anibaka!
Wewe mgabo wewe.
Eh?
Mama!
Ameumia.
Umemsaidia nini?
Nimemsaidia, alikuwa ameumia, tumekutana naye hapa hivi.
Umemsaidia nini? Ameumia wewe daktari.
Hamna, anataka kunibaka
Eh? Nini?
Wewe na wewe. Mimi nikubake, mimi nikubake, mimi nikubake.
Unasemaje wewe?
Mimi nikubake.
Mwanangu adanganyagi hata siku hivi unanijua
Ukweli.
Mimi siwezi kumbaka huyu
vizuri wewe.
Kweli mama.
Nakuuliza hivi unanijua
mtoto wewe.
We, ulitaka kunibaka
vizuri au unanisikia?
Mimi siwezi
Wewe unanijua
wewe.
kumbaka wewe.
vizuri unanisikia? Nimesema hivi wewe umezoea wewe kwenye lile duka lako umezoea.
Sikia, Mama Amina, Mama Amina. Mama Amina, mimi siwezi kumbaka mtoto wako. Mimi siwezi kumbaka mtoto wako.
Mvulana mzima unashindwa kuuza nguo zako mpaka uje mnanilia mwanangu. Kwanza muone huruma na masomo anasoma huko.
Siwezi kumbaka yeye, bonge mtoto.
Ili la saba amalizie kwako.
Ulitaka kunibaka ndio
Hivi mimi
Ulitaka
umenibeba.
nikusaidia wewe.
niangalie mimi mtu. Wewe unajua uchungu wa kuzaa wewe?
Kukusaidia wewe mimi naonekana kubaka.
Nakuuliza hivi unaujua?
Jamani samahani.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Wewe sikia mwanangu.
Unaujua
Sikia.
Wasikia rafiki yangu.
kwanza nakuuliza uchungu wa kuzaa unaujua wewe?
Sikia.
Huyu hapa mimi tumekutana naye hapa hivi.
Rafiki yako nani?
Umesikia?
Maigwe!
Sasa baadaye ananiambiaje?
Wewe makesi haya ndugu yangu.
Huyu ananiambiaje? Eti mimi nambaka.
Mama samani, ngoja kwanza.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Johnson, huyu bwana huyu. Mwanangu alikuwa ametoka shule. Kwanza sasa hivi ndio muda wa kurudi shule kuanzia saa 8. Saa hizi imefika mpaka saa 9. Kumbe huyu ndio anayemzubishaga mwanangu kutoka shule.
Kesi mwanangu.
Unasikia,
Sikia.
Alafu leo hii
sikia mwanangu nikwambie.
Usibishane na huyu mama mimi namjua.
anamsimamia mwanangu nusu ya mamake mchana wote au wewe mchana mzima.
Jua unamalizaje kesi. Ngoja basi
Kaniumiza mguu, anataka
Sikia sasa.
ngoja basi.
Umeniumizia mwanangu, sogea mbali.
kunibaka.
Huyu hapa ndio nakuelewa Mama Amina, lakini mimi nakwambiaje?
No sikia basi.
Umenielewa nini?
Oya sikia.
Umenielewa nini?
Maza sikia. Ngoja nimwambie oya. Oya kama unaweza kumaliza hii kesi maliza mwanangu hapa isiende mbali.
Ah, mnataka kuzuka.
Hamna kweli mama.
Nimekwambia hapa keleke Johnson polisi na kupeleka, unaniangalia nini
Hamna bwana mama.
Polisi kufanya nini?
mwanamume?
Polisi kufanya nini?
Una sura mbaya kama unapiga ramli wewe. Huoni aibu na watoto wenzio wewe? Huna wazazi wewe? Eh?
Ndio, anataka
Nakuuliza huna wazazi? Huna mdogo wako
Tulia na
kunibaka.
wewe?
nitakupiga makofi wewe.
Nasema hivi, Johnson, naomba uongee naye huyu.
We! Oya mwanangu hii kesi. Mimi nishakwambia hii kesi mwanangu.
Hapo anataka
Nikwambia bi mkubwa huyu hapa atakupeleka mbali mwanangu, utafika mbali umeshasikia?
Ah, polisi nampeleka kwa nakupeleka
Sasa sikia. Sikiliza basi mama sasa naomba usikilize. Oya, kama una chochote kitu mwanangu, mmalize bi mkubwa huyu hapa.
nakusikiliza vipi?
Mmalize mimi nakuo we mwanangu.
Basi baridi.
Miaka
Baba.
Nina hasira.
30 hapa.
Samahani.
Ah, mimi nakuacha.
Samani hiyo ya vipi?
Ngoja nitoe chochote. Hamna, sikia sasa.
Ah,
Alitaka
Usiondoke.
sikiliza Johnson.
kunibaka, alitaka kunibaka huyu.
Nyamaza mwanangu, nyamaza. Hospitalini naomba pesa mwanangu, ende hospitali, naomba pesa. Hapa pesa.
Hawa hela lakini yaani wewe, ipo siku tutakutana.
We, nini wewe? Siku gani?
Alafu tena endelea kutishia watoto wa watu.
Nini? Nini?
Ndio.
Hiyo siku gani?
Basi haya.
Ananitishia huyu.
Subiri mimi nahesabu hela na kwenye hela hapa. Subiri kwanza hesabu hela. Hiyo bei gani?
Sijui ahesabu mwenyewe.
Hesabu mwenyewe vipi? Na hesabu mimi mwenyewe.
Zingine zipo huku.
Ziko wapi? Uliziona wapi?
Wapi umeziona mimi?
Ameziona wapi?
Kati nakushika wapi zingine uliziona? Baba, hapa bado 10,000. Hii pesa haiwezi kutosha chochote. Naomba pesa. Naomba pesa.
Hapo ameniumiza mguu
Naomba pesa hospitalini,
Mimi nanyamaza.
mama.
Mimi
naomba pesa, naomba pesa.
Anataka kunibaka.
Haya sasa wewe mwanangu unataka ubaki mchana mchana mwanangu.
Fanya haraka. Ala.
Sasa nimbake wapi ndugu yangu?
Unataka ubaki mchana mchana.
Mimi siwezi kumbaka huyu.
Nyoko umezidi wewe na
Mimi kumsaidia ndio
Ala.
watoto wenzio, shenzi wewe, twende mwanangu.
inaonekana kero. Kumsaidia rafiki yangu inaonekana kero.
Anakwambia na kijasho. Kakoma anakwambia na kijasho. Nilikwambia mimi mwanangu, bila kuwa mjanja mjini utaishi. Ah, mwanamke uzae.
Pesa
Babako hata akichelewa na gari Kongo na achelewe mwanangu, sio kwa mshiko huu. Hesabu. Hesabu vizuri. Nilikwambia mwanangu, watu wana kazi ya kulia makanisani, unalialia nini? Mungu anakwambia jiongeze.
7 8
Mwanangu nilimisi pilau mie.
Mama sikiliza. Hii ya kula kesho, hii ya kula kesho kutwa, hii ya kula kesho kutwa, hii ya kula kesho kutwa.
Sasa ndiyo mwanangu.
Nini tena?
Umesema nilikuwa najiangalia nani? Wewe haina shida, sio hela sikio.
Haya. Hii ya kula kesho kutwa, hii ya kula kesho kutwa, hii ukalipe deni.
Ndiyo. Sasa sikiliza.
Ila usiende kusuka mama.
Siendi kusuka mwanangu wala nini, nitakaa hivi nitazeka mpaka babako arudi na gari.
Hii ya kula kesho kutwa, hii ya kula kesho kutwa, hii pilau.
Ndiyo. Pilau lakini mchele uko robo. Sema tu sasa pale niona nitakupikia na nini, twende mwanangu.
Haya, hela ya nyama, hela ya soda.
Sija. Hela nyama ipo. Yaani leo kakoma yule. Kakoma, kakoma.
Hii ya kwangu, hii ya nauli.
Wenye madeni kushne jamani, sio mchezo. Umeme hapa leo nalipa ya umeme, lakini ukumbuke. Angalia hapo na hivyo vyombo twende navyo ndani. Hebu twende kwanza mwanangu, jini na amani kishenzi.